Ajmal Brothers.
Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu. Shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi isapia. Usihubi dunia takwada, haki yalo ndani mwake yavutia. Haya ninayokwambia zingatia, tajutia fia umi hisabia. Alokuja nayo wetu Rasuli ni wajibu pia, ametuumbia wetu Rasuli kumsalia, ni wajibu pia kufuatia wake usia. Sote twajijua wajibu wetu kumsalia. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillahi khatamul anbiyai wal mursalin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallimu taslima. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala na kutuma salamu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, bila shaka sote tupo salama na tunaendelea vizuri. Ni moja katika jambo la msingi muhimu sana kuweza kumhimidi Allah kila tunapopata fursa na wakati wa kuweza kuendelea na afya njema. Ni wakati mzuri wa kuweza kuonyesha sisi namna ambavyo tunavyomshukuru Allah kutokana na ukubwa na wa neema zake juu yetu. Kimsingi inawezekana usizione neema za Allah ama ukahisi pengine mimi dua zangu kwa nini hazijibiwi kwa kile ambacho ulichokiomba. Asili ya mwanadamu ilivyo ni kwamba huwa anatamani aone impact ama matokeo, majawabu ya kile kile ambacho alichokiomba. Kama ameomba gari, basi apate gari, lakini kama ameomba biashara yake iwe vizuri, basi biashara yake moja kwa moja iwe vizuri. Inawezekana sometimes Allah subhanahu wa ta'ala anatumia njia nyingine ya kuweza kutujibu sisi dua zetu. Inawezekana nafasi adhimu ya afya uliyokuwa nayo ni moja katika majibu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni moja katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kuweza kukujibu dua yako. Kwa hiyo yote haya tunayoyaona katika maisha yetu tujue kwamba ni neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Leo ni tarehe 26 Rabiu Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 18 Septemba mwaka 2025. Ninaikukaribisha katika darsa na mwendelezo wa darsa mbalimbali kutokea hapa kituo adhimu na kipekee kutokea jijini Pretoria. Mimi jina langu naitwa Ustadhi Abu Mahir Mmelekwa, na leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaendelea na darsa letu la hadithi katika kitabu adhim na cha kipekee Al-Arba'in An-Nawawiyya, ambacho kitabu hiki kimecontain karibu hadithi 42, na leo biidhnihi subhanahu wa ta'ala wa mashiatihi wa ni'amihi tutaanzia hadithi ya 39. Tutaanzia hadithi ya 39 ambapo tuliishia mara ya mwisho hadithi ya 38. Hivyo leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaendelea na hadithi ya 39. Machache ni kuombe kutokea kwako wewe ambao unatufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube. Hakikisha umesubscribe account yetu. Lengo la kusubscribe ni ili uwe wa kwanza katika kupokea maudhui pamoja na darsa mbalimbali kutokea kituo cha urushaji wa matangazo ya dini ya Kiislamu. Nikizungumzia maudhui ambazo tunaziweka, uwe wa kwanza katika kuzipata na kuweza kustafidi. Lakini pia hakikisha umebonyeza ile alama ya kengele, kwa sababu YouTube wana utaratibu wa kutuma notification.
Kwa hivyo notification ambayo itakayoingia kuhusu tahfidh wewe utakuwa na uwezo wa kuiona. Lakini jambo la tatu ambalo ninatamani niweze kukuomba kwako ni kwamba unaweza pia ukashare ujumbe huu ama darsa hii, lengo kubwa kushare ili uweze kuwakumbusha wengine, lakini pia lengo kubwa la kuweza kushare ni ili uwe sadaka katika kuwafikishia wengine da'wa ya Allah tabaraka wa taala. Jambo la mwisho, unaweza ukalike pamoja na kucomment chochote ambacho kitakuwa ni positive katika dini tukufu ya Uislamu. Yalla, naomba tuanze darsa letu na haraka haraka kidogo niweze kushare screen ya computer ili tuweze kuona kile ambacho kinachokwenda kufundishwa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala kwa siku hii leo. Kwa wewe ambaye umeanza kufuatilia darasa hii kuanzia hadithi ya 21 ama ya 20, ni kuombe sana usiache kufuatilia zile darasa zingine za nyuma. Kuna darasa za fiqhi, kuna darasa za hadith na hadatha kadha wa kadha ambazo kimsingi ni muhimu sana kuweza kuzifahamu na kuzijua pia biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam. Haya, hadithi ya 39, an Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hadith kutoka kwa Ibn Abbas, na hii hadithi inahusu ni rafu al-haraj fi al-Islam, kuondolewa baadhi ya vitu vizito katika Uislamu ama kupewa pia wepesi katika Uislamu. Anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam sema, inna Allah tajawaza li an ummati, hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakika ya Allah tabaraka wa ta'ala tajawaza li Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyaondosha, tajawaza, ameyaondosha li, kwa ajili yangu, an ummati, yale ambayo sawa sawa yale ambayo ama hukumu ya makosa katika umma wangu, sawa sawa an ummati, ameondosha Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha kwa ajili yangu kwenye umma wangu hukumu ya nini? Al-khata, hukumu ya mtu anayefanya kitu kwa kukosea, hukumu ya makosa. Wanisiani, na mtu ambaye anafanya jambo kwa kusahau, wa mastukrihu alaihi, na mtu ambaye anafanya jambo ama jambo amelifanya si kwa kuweza mwenyewe kuweza kufurahia isipokuwa kwa kutezwa nguvu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa hukumu, yani ameondoa kumhukumu mwanadamu, sawa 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 ameondoa kumhukumu mwanadamu, ameondoa hukumu sawa sawa katika umma huo Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa mtu ambaye amefanya kitu kwa kukosea. Mfano, mtu amefanya makosa, anapotubia kwa Allah, Allah anamuondoshea hukumu ile, sawa. Lakini wanisyan, mtu anapokuwa anafanya makosa kwa kusahau, yani mtu amefanya kosa kwa hali ya kusahau, mtu huyu anaondoshewa madhambi, kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha hukumu ya kumhukumu mtu huyu kuhesabika kama amepata madhambi. Mtu alifanya kitu kwa kusahau, ana hukumu ya Kiislamu haimhukumu kwamba anapata madhambi. Wamastukrihu alaihi, na vitu ambavyo ametezwa nguvu katika kuvifanya. Sawa. Mfano labda watu wamekukamata, wamekwambia wewe tusujudie, la sivyo tunakuua. Nachukulia tu mfano huo, tunakuua hapa kama hujasujudu tunakuua. Kwa hiyo kwa ajili ya kutetea ule uhai wake akafanya sujda, lakini sio ile ya manake ametezwa nguvu. Akifanya ile manake haingii katika makosa. Au mtu labda amelazimishwa ale nguruwe, yani kitu chochote ambacho yeye kipo nje ya uwezo wake, Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha hukumu ya kumwandikia madhambi mtu huyo. Naam, kwa hiyo hiyo ndio hadithi ya 39, na sasa tunakwenda kuisoma hadithi ya 40 biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Kwa mujibu wa kitabu chetu ilibidi hadithi iweze kuishia hapa, hadithi ya 40, lakini kanuni inatuambia kuongeza idadi ndogo katika ile idadi iliyotakiwa si dhambi, si kosa. Kwa hiyo al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala, al-muallif al-Imam an-Nawawi Ameongeza hadithi mbili katika hizi hadithi 40, si kosa eh? Haya. An Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhu, hii hadithi ni kuhusu kun fi dunya kaannaka ghariba, yani ishi katika dunia ama kuwa katika hii dunia kana kwamba vile ni mpita njia, duniani si kwako. An Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, hadithi kutoka kwa Ibn Umar radhiyallahu subhanahu wa ta'ala ziwe juu yao, radda Allah tabaraka wa ta'ala ziwe juu yao. Qala, amesema akhadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bimankibayya faqal, Mtume sallallahu alaihi wasallam alinishika mimi ama aliyakamata, sawa sawa, aliyakamata Mtume sallallahu alaihi wasallam bimankibaya, mabega yangu. Mankibaya ni mabega. Faqal, baada ya kuyakamata kanambia, akasema kunambia, kun, kuwa, fi dunya. Hii ni fi'lu al-mudhari, fi'lu al-amr, ni kitendo cha amri hii, sawa sawa, Yani hiki ni kitendo cha kulazimisha. Kun, kuwa katika hii dunia, fi dunya, katika hii dunia, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mpita njia, au abir, kaannaka gharibun, kana kwamba wewe ni mgeni, au abiru sabil, ama ni mpita njia. Yani we mgeni hii dunia, we huna mwenyeji, au abir, au ni mpita njia. Tukivuta taswira ya mtu ambaye ni mgeni akienda sehemu, huwa hana uhuru wa kufanya kila kitu anachokitaka yeye, anapewa kile ambacho kinachostahili kwa muda ule. Kwa hiyo yupo mwenyeji wa hii dunia ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndiyo mwenye dunia yake. Lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh, Allah ndiye mmiliki wa kila kitu kilichopo duniani na mbinguni. Kwa hiyo kimsingi, unapokuwa katika hii dunia, ishi kana kwamba we ni mtu wa aina mbili. Aidha ni mgeni, yani mgeni gharibu, wewe ni mgeni, umekwenda sehemu, hutokuwa na uhuru wa kuingia chumbani, kupika, kufanya nini. Ishi katika dunia pia kwa mfumo huo, uwe na tahadhari, ujiwekee akiba ya matendo. Au abiru sabil, ama wewe ni mpita njia. Mpita njia tunamjua ni mtu ambaye mwenye anajua sehemu anayokwenda ni sehemu fulani. Haya, wakana Ibn Umar anasema, na alikuwa Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma anasema, idha amsaita fala tantadhir sabah. Sawa sawa, Anasema kwamba Mtume wa sallam ameendelea kusema kwamba idha amsaita fala tantadhir sabah, ukiamka asubuhi usisubiri, ukifika jioni. Sawa sawa, Neno amsaita manake masaa, inatokana neno masaa. Yani ukifika jioni usisubirie asubuhi, maana inawezekana ukafika jioni alafu asubuhi usione. Kwa hiyo unapoidiriki jioni, unapoipata jioni, usiwe na matarajio ya kuipata asubuhi, ndio tafsiri yake. Wa idha asbahta fala tantadhir almasaa, na unapoamka asubuhi, sawa sawa, usisubirie nini jioni. Sisemi kwamba mimi nitafanya hiki kitu kesho, nitakuwa hivi kesho. Hapana. Idha asbahta, na unapoamka asubuhi, unapoiona asubuhi, fala tantadhiru almasaa, usisubirie jioni. Jioni ni mbali sana, inawezekana wewe usifike, ukatoka katika mishughuliko yako ukaenda kwa barabarani ukagongwa na gari, ukagongwa na nyoka, ukapatwa tu na kizunguzungu, presha ikajaa, ukakimbizwa hospitali ukafa. Fala tantadhir almasaa, usisubirie jioni. Wa khudh min sihatika limaradhika. Sawa sawa, Sawa sawa, Na anaendelea pia kumwambia huyu, wa khudh min sihatika, na itumie nafasi ya afya yako, ama chukua nafasi ya afya yako, kwa maana kwamba itumie vizuri fursa ya afya yako, limaradhika, kwa ajili ya maradhi. Maana yake nini? Maana yake tumia nafasi uliyokuwa nayo ya afya, sawa sawa, kabla maradhi hayajakukuta. Tumia nafasi uliyokuwa nayo ya afya kabla maradhi hayajakukuta. Leo kuna watu wanamkumbuka Mwenyezi Mungu akipata maradhi. Mtu akiumwa, ustadhi, niombee mimi nakufa. Haufi, hautokufa, isipokuwa tu ukiwa mzima. Sasa tu tunakuona darasani sasa. Maana usije Kama umeumwa na jino tu peke yake au macho yanakuuma, ukawa unaomba watu wakuombee dua alafu darasani hatukuoni. Sio hivyo eh. Ukiumwa na jino unakuwa unaingia darasani, na ukiumwa pua unaingia darasani eh. Kwa maana yake ukiwa na afya njema unajitahidi kufanya matendo mema zaidi, ili itakapokuja maradhi inawezekana yale matendo yako mema ikawa ni sababu ya kuyaondosha na kughufiriwa madhambi yako. I mean kuondoshewa yale maradhi. Sieleweka eh? Kwa hiyo wakhudh min sihatika, tumia nafasi ya afya yako limaradhika, kwa ajili ya maradhi yako. Manake fanya vitu ambavyo ni vizuri kabla afya yako haijaondoka. Tunajua ya kwamba mtu anapokuwa anaumwa, mtu akiwa anaumwa hawezi kimsingi kufanya mambo mengi eh? Atapelekewa uji kitandani, si ndio bana eh? Sasa wewe ndugu yangu ambaye unamkumbuka Mungu, unamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala, kipindi ambacho ukiwa na maradhi tu, mtu akiwa na maradhi anaswali. Nilishawahi kumshuhudia mtu anaumwa maradhi pale, ndo shahada muda wote, mtu shahada mdomoni, ashhadu an la ilaha illa la ilaha illa. Sawa, lakini haya shahada hiyo ndugu yangu pia anatazama na matendo yako ya nyuma. Umekuwa mshirikina we. Yaani wewe ukiwa ukipata shida ndio unamkumbuka Mwenyezi Mungu, ukiwa kwenye raha unamsahau Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bana, watu wanaambiwa wasome, wakiumwa wanawakimbilia mashehe, kama hawajaumwa wanakimbilia kwa watu wao, watu wakubwa. Yaani mashehe wamekuwa ni kama watu ambao yani backup fulani hivi eh? Yaani mtu ana shida, ana maradhi, anataka nini, aombewe dua. Mtu hata kama aswali atamkimbilia shehe, niombee dua, tuombee dua shehe, nyinyi ndio watu wenyewe tunawategemea. Sawa, shehe kapiga dua pale, afya yako imerudi, basi uswali sasa. Huyu shehe basi wewe unamuonaona basi hata kwa swadaka shehe. Wewe mtoto wako katibiwa kwa shehe kapona, alafu kashapona tena hapo anaendelea kuvaa visuruali. Kwa hiyo watu watumie nafasi za afya zilizokuwa njema kabla hawajaingia katika maradhi. Ukiingia katika maradhi huwezi kufanya jambo lolote. Wa min hayatika limautika, natumie nafasi ya uhai wako kabla ya umauti wako, ama kujiandaa na mauti wako. Yaani hii lamu inarudi kwa hii hayana, yani inarudi katika huu uhai, si ndio eh? Hayatika, yani tumia uhai uliokuwa nao kwa ajili ya kujiandaa na kifo. Sasa wewe ukiambiwa ndugu yangu swali, fanya ibada, ndugu yangu usiwe kiuri, kuna kufa. Mtu ndo anasa yauma yatadhakkaru linsanu ma saa, mtu atayakumbuka aliyoyafanya, da shavuruga. Kwa hiyo tujitahidi kutumia fursa tulizokuwa nazo. Ukiamka sisubirie jioni, ukifika jioni sisubirie asubuhi. Nafasi ya afya uliyokuwa nayo tumia kwa ajili ya kujiandaa na maradhi kabla maradhi hayajakuja eh? Fanya vizuri, fanya mambo yako vizuri, soma kwa juhudi, ili utakapokuja kuwa na maradhi basi usife ukiwa mjinga ama usiume ukiwa mjinga eh? Natumia nafasi ya uhai kujiandaa na umauti. Haya, twende katika hadithi ya 41. Hadithi hii ni kuhusu ittiba'u shar'i llahi azza wa jal imadul imani, yani kufata sheria za Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo msingi mkuu wa imani eh? Sawa eh? Ani Abi Muhammad Abdullah bin Umar bin al-As radiyallahu anhuma, radiyallahu ta'ala anhuma qal, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema kutuambia anasemaje? Anasema la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi, yani hatoamini mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake. Hawa ni matamanio, yani kile ambacho unachokitamani yawe ni tabaan, yenye kufuata yale ambayo nimekuja nayo.
Kwa maana wewe ukimtamani mume, mfano kwa wale ambao pengine hawajaolewa, Yani wewe ukimtamani mume, mfano chukulia mfano, Yani mume huyo utakayemtamani aendane na yale ambayo amekuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio mwanamke wajiwekea vipingamizi kibao, mimi mume nayemtaka awe na masters degree, awe na Range Rover na awe japo ana uwezo wa kununulia iPhone 17. Wewe unayo? Wewe unayo? Kwa hiyo hatuamini mmoja wenu, ahadukum, mmoja wenu, hata yakuna hawa, mpaka yawe yale matamanio yake, yani kitu ambacho atakachokitamani, tabaan, yakiwa yanafuata sawa sawa, kwa maana yawe sawa sawa limajitu bihi, kwa yale ambayo nimekuja nayo. Sawa sawa jamani, ukitamani kitu kiendane na misingi ya Uislamu, ndo mafunzo ambayo tunayoyapata hapa. Sio kwamba wewe una binti yako basi haya nkuja mtu anataka kumuoa, unakuja anza kuuliza ana magari mangapi? Wewe una magari mangapi? Wewe una magari mangapi? Ha? Mtu anakuja kumuoa labda binti yako, dogo wako, nani yako. Mtu anaweza kuweka vipingamizi. Ana nini huyo? Hebu tumchimbue kwanza. Hapana. Ukiwa ni muumini wa kweli, matamanio ya kile ambacho unachokitamani basi yaendane na Uislamu. Sasa wewe ndugu yangu katika imani, una binti, una mdogo wako na nani, kuweka masharti ni muhimu, lakini masharti yao yaendane na dini. Yaani mtu awe na magari, awe na majumba, awe na nini, awe na nini, lakini kama hana dini huyo ni nothing. Yaani huyo ni nothing. Unajua leo njia rahisi ni kwamba yani mtu mwenye dini, taban, mtu mwenye dini hata kama atakuwa anafanya madhambi ni rahisi kuweza kuyarejelea, yani kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu tunajua kwamba kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mwenye kufanya makosa. Kila mmoja na aina yake ya ufanyaji makosa. Hakuna ambaye ametimia 100% kwamba mimi sifanyi makosa. Hapana, hapana. Hapana, huyo mtu hayupo. Kila mmoja anaweza akawa na udhaifu wake, si ndio? Lakini kama mtu ni mtu mwenye dini, kwanza cha kwanza atakuwa ni mwenye kuelewa. Mimi nishawahi kushuhudia ugomvi mtu yani binti na mume wake wamekasirishana, right? Tumekwenda kusolve tatizo, binti na mume wake wamekasirishana na ugomvi umekuwa ni mkubwa, hawataki kuelewa. Yule bwana kwa kuwa hana dini na anajaribu kuweza kurudishwa katika misingi ya dini. Unajua njia rahisi ya mtu kuweza kumuweka sawa, yani akili yake, mtengenezee hofu ya Allah. Yule bwana kwa kuwa hana dini, maneno aliyokuwa anayatoa hapo lazima mwenyewe useme astaghfirullah, astaghfirullah. Yani alikuwa anayatoa maneno ambayo harufu yake hata kinyesi hayafikii. Naeleweka vizuri eh? Lakini mtu ambaye mwenye dini, si ndio eh? Mtu mwenye dini yani atakuwa ni rahisi sana kuweza kurejea. Atajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ananiambia mimi niweze kuzungumza na watu vizuri, na Mtume sallallahu alaihi wasallam ananiambia niweze kuangalia maneno ya kuzungumza, ninazungumza na nani. Hawezi akazungumza na baba mkwe wake ama mama mkwe wake kama anazungumza na mtu mwenye rika mwenzake, Uislamu umemkataza. Lakini pia hata katika namna ya kumtreat mkewe, atamtreat tofauti tofauti kabisa na mtu ambaye hana dini. Yaani mtu mwenye dini na mtu ambaye asiyekuwa na dini hawawezi kabisa kufanana, hawawezi kabisa kufanana. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatamani kitu fulani, basi matamanio yake yawe yapo sawa na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja nayo. Jitahidi uweze kubalance matamanio yako, sio tu wewe unatamani kwamba hey, mimi natamani niolewe na mtu ambaye mwenye majumba yake, mwenye pesa, mwenye nini. Haya, mwenye dini inakuwaje? Ah, mashehe hawa bwana maskini sana. Ah, mashehe sio maskini bwana, mashehe sio maskini jamani, eh? Mashekhe sio maskini. Inawezekana wakawa ni maskini wa material, lakini kwa Allah subhanahu wa ta'ala wakawa ni matajiri sana. Aha. Hapa nipo kwa ajili ya kuwatetea mashekhe. Mashekhe sio masikini, mashekhe ni matajiri, isipokuwa muda wao tu bado. Na wenyewe wanasema kwamba Yani hata mtu ambaye ulikuwa naye sasa hivi usimkatie tamaa, as long as he is still breathing in and out, bado anaendelea kupumua, usimkatie tamaa. Mimi shawahi kushuhudia binti mmoja ambaye alinijia kwangu anataka afanywe sulhu. Alikuwa amemwacha mume wake, yani ametoka katika ndoa kwa sababu ya hali fulani ya umaskini na hali duni. Waliishi kidogo kwa muda kama miaka 5 hivi, hali bado hazikai vizuri, kiasi kwamba yule mwanamke akawa amekata tamaa na akaomba talaka, akaondoka, akatoroka katika ile ndoa. Nafikiri ilipita kama miaka 6 tena baadaye, kwa maana kwamba baada ya miaka kama 11 toka wafunge ndoa, baada ya yule mwanamke kuondoka ikapita miaka 6, yule bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala akambariki na akamjalia, akapata fursa akaenda kufanya kazi nafikiri Qatar. Alipopata kazi Qatar, Allah Subhanahu wa Ta'ala pia akamnyanyua daraja. Yule jamaa alikuwa na imani sana, akamnyanyua daraja. Nafikiri alipata nini? Alipata visa ya kwenda Marekani au Canada, something kati ya hizi nchi mbili. Kwa hiyo baada ya hapo akawa amekwenda amefungua mabiashara yake na nini na nini, mpaka amekwenda akarudi Tanzania akaenda kuoa na kadhalika. Kwa hivyo binti akawa anatamani sasa aweze kurudi tena kwa yule bwana. Kwa hiyo kimsingi mtu ambaye yani bado anapumua usimkatie tamaa, hususan mwanaume. Wanawake wengi huwa wanashindwa kuelewa ya kwamba cha kwanza suala la mipango ya riziki ni lipo chini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, eh? Allah anampa riziki, si ndio eh? Yeyote anayemtaka pasi na kuweza kumhesabia, sawa sawa, pasi na hesabu. Yaani mtu asipate nafasi ya kumdharau mtu kwa sababu ya condition aliyokuwa nayo at the moment. Hujui Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kumbadilisha kiasi gani. Tamam. Kwa hiyo tunachojifunza katika hadithi hii ni kwamba hatuamini mmoja wenu, hatakuwa na imani ya sawasawa mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake yenye kufuata yale ambayo nimekuja nayo. Hadithi ya 42 ambayo ni hadithi ya mwisho biidhnillahi subhanahu wa ta'ala, anasema an Anas radhiallahu ta'ala anhu, kutoka Anas radhi Allah subhanahu wa ta'ala zimfikie juu yake, anasema qala, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, qala Allahu ta'ala, amesema Allah, maana hii ni hadithi al-Qudusi, eh? Qala Allahu ta'ala, Allah amesema, yabna adama, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani, innaka ma da'autani, sawa sawa eh? Kwa hakika yako wewe, sawa sawa eh? Kwa hakika yako wewe, ma da'autani, muda ambao utakaoniomba, muda ambao sawa sawa wa kuniomba mimi, ama maadamu umeniomba mimi, wakati ambao umeniomba mimi, warajautani, na ukatarajia kupata kutoka kwangu, ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali, nitakusameh yale ambayo yaliyokuwa kwako na wala sitojali. Sawa eh? Hebu angalia. Okay. Sawa sawa jamani eh? Yani Allah subhanahu wa ta'ala asema muda ama maadam, sawa sawa eh? Muda kiasi kwamba unaniomba mimi eh? Na ukatarajia kutoka kwangu, rajautani, ukatarajia kutoka kwangu kupata kile ambacho unachokitaka, sawa sawa eh? Ghafartu laka, nitakusamehe, ala ma kana minka, kwa yale ambayo yaliyopo kwako, wala ubali, na wala sitojali, haiangalii mangapi ambayo umeyafanya, nitakusamehe. Sawa sawa eh? Ikiwa tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala na tunamtarajia yeye Allah tabaraka wa taala, yeye Allah subhanahu wa ta'ala atatusamehe. Naam, anasema ya ibna adama, ewe mwanadamu, lau balaghta dhunubuka, lau zingelifika dhambi zako, lau balaghat, sio lau balaghta eh?
Lau balaghat, lau zingefika, dhunubuka, zile dhambi zako, anana samaa, mfano wa kilele cha mbingu, yani zingefika dhambi zako sawa na kilele cha mbingu, yani zikapangwa kuanzia ardhini mpaka kilele cha mbingu. Thumma astaghfartani, kisha ukaniomba msamaha kwa kile ulichokifanya, ghafartu laka, ningekuswameh. Sawa sawa, eh? Yabna adama, ewe mwanadamu, innaka, hakika yako wewe, lau ataitani biqurabi al-ardhi, lau ungenilijia mimi, lau ungenijia mimi, biqurabi al-ardhi, sawa sawa, eh? Kwa ujazo, yani kwa maana kwamba ungenijia mimi na biqurabi al-ardhi khatayan, ungenijia mimi kwa ujazo wa ardhi, sawa sawa, makosa yako yani yakawa ni sawa na ardhi, ukubwa wa ardhi. Thumma laqitani la tushrik bi, kisha ukanikuta ama ukaja kwangu ilhali hujanishirikisha mimi shay'an, na kitu chochote kile, la ataituka biqurabiha maghfira, sawa sawa, eh? La ataituka biqurabiha maghfira, ningelikujia kwako, sawa sawa, eh? Biqurabiha, kwa ujao wa ardhi hiyo hiyo, yani mfano wa yale makosa, yani kama ukubwa wa ardhi ulivyoyafanya, na ungeniomba msamaha mimi na hujanishirikisha. Anasema la ataituka biqurabiha, ningekujia kwa ujao huo huo wa ardhi, maghfira, maghfira. Kwa manake ungefanya makosa mfano wa ukubwa wa ardhi, ujao wa ardhi, yani ardhi yote ikajaa madhambi yako ya mengi kiasi gani, ukaniomba msamaha na ukaja kwangu ila hali hujanishirikisha na chochote, la ataituka, ningekujia ama ningekujia biqurabiha, kwa ujazo huo wa ardhi, maghfira, ikiwa imejaa maghfira. Badala ya wewe kuweza kufanya madhambi, mimi nitakupa maghfira, nitakusamehe. Maana yake nini ndugu yangu katika imani? Maana yake kwamba yani tufanye madhambi yote, lakini tusifanye madhambi ya ushirikina. Haturuhusiwi kufanya madhambi yani, lakini madhambi ambayo ni very worse ni madhambi ya ushirikina. Na katika ushirikina hapa, ndugu zangu, kuna watu hawajui tu, sawa sawa, eh? Yani kuna watu alladhina yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, sawa sawa, eh? Yani kuna watu ambao wanaabudu, wanamwabudu Allah, halafu kuna kingine wanachokiabudu pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani mfano kuna mtu ni Muislamu, ana sijda kubwa, anaswali vizuri, lakini yeye mambo yake mengi hayapati kupitia Allah. Mambo yake mengi, matatizo yake mengi, yeye anatatuliwa na waganga wake wa kienyeji. Yaani mtu anamwabudu Allah, lakini kuna vitu vingine ambavyo anavipa imani zaidi kuliko Allah. Mfano, jiulize tu, wewe kweli wewe hauna ushirikina? Wewe ulinzi wako wewe unautegemea kwa nani? Yaani wewe ulinzi wako unautegemea kwa nani? Mfano umepata maradhi, wewe maradhi hayo, wewe kinga yake kubwa zaidi unaitegemea kwa nani? Kwa Allah ama kutokana na vizizi ambavyo utakavyowekewa kichwani, tunguri ambazo zipo nyuma ya nyumba. Fanya madhambi yote, lakini madhambi ya ushirikina hayasameheki. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika. Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehi kat mtu aliyekufa na ushirikina, lakini atamsamehe mtu ambaye amekufa na madhambi mengine tofauti na hayo, liman yasha, kwa yule anayemtaka. Kwa hiyo manake suala la ushirikina ni suala ambalo ni level nyingine kabisa. Sijui inaeleweka vizuri eh? Aha. Kwa hiyo hakikisha humwabudu Allah na kitu kingine, mwabudu Allah peke yake. Usimwabudu Allah ukawa na vitu vyako vya mila. Ndio hapo kuna watu wa mila, rudi nyumbani uje uoge maji ya dawa wewe. Mambo kidogo yamekuwa, rudi nyumbani upate baraka. Unapelekwa kwenye mizizi, unapelekwa kwenye miti mikubwa. Haya, ongea na babu zako hapo. Ongea na watu wa Lamu, kisiwani Lamu.
Kwa hiyo haya yote na mengineyo mengi ni sehemu ya ushirikina, na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala aweze kutuondosha katika hali hizo. Tamam, leo ndio tumefika tamati ya kitabu chetu hiki biidhnillahi wa qudratihi. Naam, tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema alhamdulillahi thumma alhamdulillah kwa kutujalia uwezo wa kuweza kukimaliza kitabu hiki. Kimsingi mengi yameweza kuzungumzwa, mengi ya faida yameweza kusomwa katika kitabu hiki. Tunachomuomba zaidi Allah subhanahu wa ta'ala ni atujalie capacity, atujalie a big understanding, atujalie uelewa mkubwa kuweza kuelewa yale ambayo yamefundishwa katika hiki na tukumbushe yale ambayo tumeyasahau. Kwa hiyo ni jukumu la kwenu nyinyi wanafunzi kuweza kuyapitia haya yote, kujua kitu gani ambacho kimezungumzwa, kitu gani ambacho kimekusudiwa, nini ambacho haswa kimeelezewa. Ni jukumu la kwenu. Sisi kama walimu, jukumu letu la kusoma limepita na jukumu letu la kufundisha tumemaliza katika hiki kitabu. Kwa hiyo hatuna masuhulia katika hili, tumefikisha ujumbe ambao umepatikana humu. Wewe sasa kama hauja practice, kama haujasoma kile ambacho kimefundishwa katika kitabu hiki, hilo ni la kwako wewe. Na mimi nawaomba, nafikiri kuanzia wiki ijayo tutakuwa na nitatoa exercise nyingi sana kwenye hiki kitabu, exercise nyingi ya ili kila mmoja aweze kuhakikisha kwamba ana participate na tujue wapi ambapo ameelewa zaidi na wapi ambapo hajaelewa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Masomo yote haya yapo katika YouTube. Kwa hiyo ni jukumu la kwenu nyinyi kuweza kuingia katika YouTube na kusikiliza again and again ili mambo yaweze kwenda sawa sawa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Wa akhir kalamuna bilhamdulillahi rabbil alamin. Kama kuna mtu mwenye swali basi aweze kuuliza, na kama hakuna mwenye swali basi tuweze kufikia tamati hapa biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, kama kuna mtu mwenye swali basi karibu sana tuweze kuuliza, lakini kama hakuna mwenye swali basi inshallah tuweze kutamatisha hapa biidhnillah. Naam, kimya, naona sehemu zote zimeeleweka. Tutakwenda kupitia zaidi katika YouTube. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hayyakumullah.
Subiri, kadari yake Jalali, tukimuasi Jalali, tumwa tusubiri. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu. Sikudanganye dunia ndugu yangu, wala kufata yalo walimwengu, shika mema yalo ya Mwenyezi Mungu, akhera utapata lako fungu.
Wama alhayatu dunya illa mataul ghurur, na si chochote haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe fupi yenye kudanganya.